Haya, tunaliamsha. Yeah. Moja ya mbinu za kufikia mafanikio yako ni kuanza na kunywa kahawa ambayo itakujenga. Kahawa ina kitu kikubwa sana. Kahawa inakupa nguvu, kahawa inakuamsha kila ulipolala. Dhana hii ya kahawa ni kutupa uwezo wa kujiamini na kuamka na kusimama na kuyasimamia malengo yetu kwa chochote kile ambacho tumekuwa tukiamini ukifanya. Sasa nimekutana na watu wengi ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa. Mtu anatamani kupungua mwili lakini hayuko tayari kufanya mazoezi. Kila siku ni mtu wa story tu. Nimekutana na watu wengi, mtu anatamani, natamani nisome vitabu 10, 10, 20, lakini anakuuliza unawezaje? Naambia anza na kitabu chako kimoja, utasoma cha pili. Naona bana mimi siwezi. Kahawa leo natamani tulizungumzia swala zima la kuamini katika kushindwa kuliko kuamini katika kushinda. Mara nyingi sana tumekuwa na negative perspective, tumekuwa na mawazo hasi kwenye mambo mengi tunayoyafanya. Pengine ni kutokana na mazingira ambayo tumelelewa, pengine ni kutokana na makuzi yetu, taarifa na maarifa ambayo tumeingiza. Kwa tunavyokuwa tunakuwa katika mazingira yetu, tunaamini sana katika kushindwa kwa sababu akili yetu imekuwa ikifikiria zaidi kwenye kutokuweza kabla ya kuweza. Unakutana na mtu unamwambia, okay, kwa nini usifanye hiki? Nakwambia, mimi siwezi bwana, hicho ni kitu cha watu wengine. Kwa nini usifanye hivyo bwana? Hapana, yani moyo wangu haukubali. Kwa nini tusianze kubadilisha sentensi tunazozitumia kwetu na kwa watoto wetu? Kwa nini tusianze kuamini kwamba nifanye hiki alafu nione nimefanya kwa kiwango gani? Sasa wale ambao wanafanikiwa, wanajitoa, wanaanza kuamini kwamba wanaweza kufanya, halafu wanafanya kwa kiwango walichonacho, kisha wanaendelea kujifunza taratibu na hatimaye baadaye wanakwenda kuyafikia malengo yao. Unashangaa siku ya siku tu mtu alikuwa anasema siwezi kufanya hiki bwana, anajikuta amefanya. Unataka kukimbia, anza na kilomita 1 kwanza. Sawa? Kimbia kilomita yako 1, umia, choka. Baadaye itakuwa kilomita 2. Baadaye itakuwa kilomita 3. Ni rahisi sana kufikia kilomita 21. Na hata kama una ndoto ya kilomita 42 utakwenda tu kwa sababu ulikuwa kwenye process. Unaanza na kupungua uzito wa kilo 1, baadaye utafikia hatua kupunguza uzito wa kilo 5. Kama ni chakula kwa mfano, kuna watu wanaamini kwamba mimi bwana aina fulani ya vyakula sivipendi, siviwezi, lakini natamani ningeweza kula au ningeweza kuwa na nifuate utaratibu wa mlo kamili nipungue, anaona bana mimi siwezi bwana kwa sababu chakula ni kitamu. Ukiamua unaweza kuanza taratibu. Kuna watu ambao wanasema bwana mimi kwa swala la kusoma nawaachia nyie tu. Yani haya mambo ya shule sio mambo yangu. Unajiuliza kwa nini anaamini kwamba hawezi. Kwa hiyo tuanze kuweka misingi ya kuamini katika kujifunza zaidi, lakini katika kufanya, huku tukiamini kabisa kwamba tunaweza kufanya kwa kiwango hicho, na tuiathiri jamii tulionayo, kwa maana marafiki, ndugu na jamaa wanaotuzunguka, lakini pia na kwa watoto wetu tuwekeze msingi ambao ni chanya kuliko hasi. Mwisho wa siku ile chanya itakuwa kwenye akili na bongo wa watoto wetu, itakwenda moja kwa moja kwenye mazingira kwa ujumla, na itafika hatua karibu kila mtu ataweza kujiamini na ataweza kuyafanya yale yote na kuamini kabisa kwamba kila anachokifanya anakifanya kwa sababu anaweza kufanya. Naomba kahawa tuitufundishe wazi kabisa siku ya leo kwamba tunapaswa kutambua ndoto zetu, tunapaswa kuamini tunaweza kuzifanya, lakini zaidi ya yote tunapaswa kuamini kwamba ni rahisi na ni inawezekana kabisa kwetu kama ambavyo wengine wanafanya na sisi pia tunaweza kufanya. Tusisite kwa sababu tuna uwezo wa kufanya. Karibu sana kahawa, tufanye kwa pamoja ili tuweze kuyafikia malengo yetu.